Habari za jioni. Karibuni katika ibada hii tena. Tunashukuru kwa ajili ya ujumbe huo kutoka kwa waimbaji, lakini pia na ujumbe ambao tumeuimba sisi katika kitabu kile cha Nyimbo za Kristo ambayo ilikuwa ni namba 5, na tumwabudu Mungu. Tuna nafasi hii tena jioni hii ya leo wa mada kurejea madhabahuni. Stiari ya madhabahu tulikwisha iona, inamaanisha muda na mahali kwa ajili ya ibada. Wazo kubwa ni ibada kwa Mungu wetu. Mungu anarudisha tena ufahamu wetu katika kumwabudu yeye na yeye peke yake katika maisha haya yenye mito mingi na sauti nyingi zinazoweza kutufanya tukashindwa kutambua ya kwamba sisi tumekombolewa na yeye pekee ndiye aliyetuumba na ana ajenda ya kutuokoa na kututumia kila siku kwa ajili ya wokovu wa wanadamu wenzetu. Kwa hivyo mada hizi zinajenga uelewa kila siku juu ya uelewa uliopita. Jana tulipokuwa tunaangalia shujaa wa maombi ya usiku kucha, tukaona namna tunavyoweza kuishi katika maisha haya. Na hiyo yote ni madhabahu. Na leo tunaelekea ngazi ya juu zaidi kuanzia leo mpaka siku ya Sabato. Ujumbe ulioko mbele yetu unatupandisha daraja kubwa zaidi. Na somo letu leo linasema kanisa linaloabudu. Kanisa linalofanya nini? Linaloabudu. Somo hili limejengwa katika kitabu kile cha Zaburi 95 na ule mstari wa 6. Zaburi 95 na ule mstari wa 6. Kanisa linaloabudu. Pale tutasikiliza hili neno. Hebu soma hilo fungu. Zaburi 95 na mstari wa 6.
Anasema, njooni tuabudu,
Na njoni tuabudu, tusujudu, pige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Njoni, moja, tufanyeje? Tuabudu. Mbili, tufanyeje? Tusujudu. Tatu, tufanyeje? Pige magoti. Haya maneno matatu haya, usije ukafikiri kama ni neno moja narudia rudia. Amezungumzia maneno matatu tofauti. Njoeni, la kwanza linasema tuabudu. Wale walio na version ya Kiingereza inasema worship. Wametumia neno worship. Come, let us worship. Unasikia hilo neno linatumika hapa. Kiswahili anasema njoeni na tufanyeje? Na tufanye nini? Tufanyeje? Hiyo ndio jambo la kwanza. Njoeni tuabudu. Hilo neno tuabudu katika lugha ya Kiebrania linaitwa shaha. Njooni tumwabudu, tusujudu, tupige nini? Magoti. Wapi? Mbele zake. Kwa hiyo hii ni wito wa ibada, call to worship. Na kuna huu wimbo wakati haya maneno matatu haya ambayo yametafsiriwa, nilikuwa naelezea kwamba neno linalotajwa la kwanza njooni tu Tumwabudu inaitwa shaka, na hilo neno lina maana ya kama tungelikuwa tunaonesha ni kama unaenda kuanguka kifudifudi, prostrate. Kama ingekuwa lugha ya Kiingereza kwamba una prostrate, maana yake unaanguka kifudifudi, lakini si kwa sababu mtu amekuamrisha vyovyote, ila unapofanya hivyo maana yake unaonyesha utii. Ha? Pay homage in reality, yani unaonyesha uko wewe ni royal, wewe ni mtiifu kwake. Nilikuwa nasoma kisa cha askari wa Adolf Hitler pamoja na Benito Mussolini, nikashangaa. Adolf Hitler watu wanasikia, na nimesoma kisa hicho, vitabu vimeandikwa, alikuwa ananyosha mstari wake kwa bastola. Kwa hiyo kama tumbo limetangulia utajua. Kwa hiyo ananyosha kwa mbele na kwa nyuma. Watu wamesimama namna hii. Hii dunia imewahi kuwa na watu wa ajabu sana. Kuna mimba zilizoleta watu duniani na dunia ikasikitika. Ile familia nayo ilileta mtu anaitwa Adolf Hitler. Sasa wakati anafanya hivyo kumuonyesha rafiki yake Benito Mussolini wa Italy, akamwambia, unaona mimi ninavyonyosha mstari, nanyosha namna hii. Benito akasema takualika siku moja kwangu. Alipomwalika kwake Benito Mussolini huyo, akawa amepandisha kikosi kwenye jukwaa fulani kama orofa. Alafu yeye yuko huko chini, waaskari wako kule juu. Akatoa amri, alafu akatoa amri ya wao kukaa attention, alafu kisha watembee mbele. Sasa wanaenda mbele, kule mbele ni mwisho. Kama ni mwisho manake watu watadondoka, lakini yeye anaamrisha tu. Wanaendelea kumachi huko, wanadondoka mmoja baada ya mwingine, na sio kwamba anayedondoka anapona, wako juu kabisa. Adolf naye akasema, wewe naye ni mwanamume. Yaani askari wanaenda mpaka wanadondoka. Mimi sijawahi jua kwamba tunaposikia utii katika nchi za ulimwengu wa sasa, kama unaweza ukatoa oda na askari akafanya hivyo. Sijui kama wanautii wa namna hiyo. Unaposema njoeni tumwabudu, tu prostrate, maana yake unaonyesha utii, loyalty, ambayo ndio hilo neno linamaanisha pia reverence kwa Kiingereza. Yaani unashuka, unakwenda mzima mzima kuonyesha kwamba mimi ni mtii. Wanaangalia, anaposikia jeshi nasema kiapo cha utii, wanatoa kofia mbele ya rais, wanarudisha kwa tamka maneno, wanatoa kofia wanarudisha, wanaangalia hivyo, wanasema hicho ni kiapo cha utii cha majeshi. Na hapo kuna uwakilishi wa kila jeshi la anga, la nchi kavu, majini, na hao wote wako pale. Kwa hiyo kikosi kinapotoa ule wanasema ni utii kwa rais, kwa maana ya kwamba atakachosema rais watatekeleza. Neno njoeni tumwabudu, maana yake ni kuanguka mbele zake. Maana yake ni kuonyesha heshima mbele zake. Maana yake ni kuonyesha kicho mbele zake. Ni kuonyesha utii, obedience. Kwa hiyo worship is about obedience. Kwa hiyo mtu anapokuwa mtii kwa Mungu, huyo anamwabudu Mungu. Nasikiliza vizuri, maana napitia haya maneno tuweze kuelewana vizuri. Anasema jamani, twendeni kwenye ibada, twendeni tukaabudu. Mara nyingi haya maneno tunayatumia lakini hatujui maana yake ni nini. Lakini unaposema tunakwenda kuabudu, maana yake unaenda kuprostrate, unaenda kuanguka kifudifudi kwake. Sio kwamba kugaragara. Ndio maana unaposikia watu wanasema jamani, kuna maombi ya kukaa, maombi ya kupiga magoti, maombi ya kugaragara, maombi ya kwa kifudifudi. Ndio naiona ile lugha siku ile wakati Yoshua anakutana Yesu Kristo pale katika ile nchi ya Kanaan, wakati akiwa peke yake anaongea na Mungu namna ya kuingia katika mashambulizi ngome baada ya ngome. Akavua macho yake, ndio Biblia inasema hivi, akaona mtu anakuja ametoa upanga tayari alani. Na Yoshua kwa sababu ni askari na amepigana vita tangu kipindi Musa akiwa anaongoza, yeye akiongoza vikosi vitano. Akajua huyu ni askari, ametoa tayari upanga katika ala. Akamuuliza, uko upande wetu ama wa adui? Alafu akasema mimi ni amiri wa jeshi la nani?
Na hiyo lugha ukiisoma kwa Kiswahili unaweza ukafikiri ni nini, lakini ndio lugha ya Kiswahili ambao wanasikia wanasema rais ni amiri jeshi, commander in chief. Maana yake ndiye anayetoa oda majeshi yote yaingie vitani. Na huyu alipotamka vile, kwa sababu Yoshua anajua lugha ya kijeshi, Biblia inasema Yoshua akaporomoka mpaka chini, kisha akasema, Bwana wangu asema nini nami? Unajua Yesu akikutana na wavuvi kuna namna anavyozungumza. Akikutana na askari anatokea kwao kama askari. Akitukana na wanaosafiri kama alivyokuwa kwa Ibrahim, alikuja kama anayesafiri na wale malaika wawili. Yaani ukimwona ni kama aliyesafiri, nyayo zake, viatu vyake, na ni kama ametembea umbali mrefu na ana mavumbi. Ndivyo anavyokuja. Akija kwa Yakobo anakuja kama kufanya mieleka. Anawafikia watu namna ambavyo itawasaidia kuweza kujua. Kwa hivyo akaprostrate mpaka chini. Maana Yoshua akaabudu, akaonyesha loyalty, utii bila kujali ni nini. Ndio maana ukimwambia askari jeshi aanguke chini, haitaangalia chini kuna nini. Sasa watu wasipojua wanafikiri maombi anayosikia Mungu ni wa posture, ni kuanguka mpaka chini. Na anasema hayo ndiyo maombi anayosikia. Na ndio maana ukisikia leo anasema kwa unyenyekevu tupige magoti tuombe. Ni rahisi watu kufikiri unyenyekevu ni aina ya mkao. Sijui ninyi mnasikilizaje? Kwa hiyo mtu akipiga magoti namna hii anasema hapo amenyenyekea. Tunyenyekee mbele za Bwana. Ngoja kidogo. Kwa sababu sio aina ya mkao. Sio aina ya mkao. It's not about posture. Kwa sababu worship ni kwamba mimi ni mtii. Haleluya. Ni sawasawa kwa mfano ukisema kwa nini bibi harusi wanavaa shera nyeupe na sio nyekundu? Mwe kujiuliza. Mnaelewa ni kwa nini? Nini? Usafi wa nini? Ameoga. Usafi anaingia katika ndoa. Kwa sababu vazi jeupe maana yake ni usafi wa tabia. Mtu mwenye maadili, mtu mwenye tabia iliyo njema. Kwa hiyo anapovaa ile shera, maana yake anachotangaza ni kwamba ni mwenye tabia njema na nitaishi hivyo kwenye ndoa yangu. Sasa siku hizi hilo vazi limevamiwa. Hata mbwa mwitu anavaa shera. Kwani unaposikia zinaa, zinaa hizi ni wale waliovaa shera pia. Wale ambao ni wezi wanaiba vitu vya wenzi wao, si walivaa shera? Niache kwanza hilo, mimi niendelee na ile kanisa linaloabudu. Kwa hiyo unaposikia hiyo kwamba tukaanguke kifudifudi, wale wasiojua wanasema leo tuna maombi ya kugaragara. Leo tuna maombi ya kuanguka kifudifudi. Ni kwa sababu hawajui watu wa Mungu. It's not about a posture. Hiyo worship is to bend. Hata anachokieleza ni kwamba una testify, unakiri, unadhihirisha kwamba mimi ni mtii kwako. Sasa ukiangalia makanisa leo yanajaa na watu ambao si watii, lakini unasikia natoka kufanya ibada. Hapana, kwa sababu iko pale. Kwa hiyo ni habari ya kuonyesha utii, homage to your reality, reverence, kicho. Hiki ndicho kinachoelezwa pale. Na ndio maana baadhi ya watu ambao wanahangaika na maneno kupiga magoti, kuna watu wanadhani ili Mungu asikie lazima watu wapige nini? Wapige magoti. Ni kwa sababu hawajui kwa nini. Kwa nini inakuwa vile? Wao wakafikiri ni aina ya mkao ndio inaoonyesha kichwa. Na leo duniani hapa, nakumbuka zamani mtu mzima akipita, mtu akimsalimia shikamoo, anainuka anasimama. Siku hizi anasema shikamoo, lakini amefanyaje? Amekaa. Kwa hiyo ndio maana unaona siku hizi heshima, mtu akipita mtu mzima kama unamsalimia unasimama. Lakini hiyo ni jumla ya taifa, ni kacha ya taifa. Lakini hiyo pia ni kacha za magharibi. Ndio maana ukiona wakitaka kutoa heshima kwa aliyekufa, maana wao wanaamini hiyo nao ni heshima kwa aliyekufa, wanasema hebu tusimame tutulie kidogo kwa ajili ya marehemu ama hayati. Lakini sio kwamba ninasema hiyo nayo ni heshima ya kweli.
Ila ninataka uelezwe tu kwa nini wanasimama. Wanasimama kwa sababu wanaonyesha heshima. Maana yake sisi ni watii kwa huyo, tunatambua. Kwa hiyo ni kama leo ukisema wanasaluti, wanaposema mtu anasaluti, maana yake anaonyesha utii, ndio tafsiri yake. Kwa hiyo hatazamii kufanya ukengeufu wowote. Worship is to salute, is to obey, to be loyal. Ndio maana yake. Kwa hiyo anasema tunamwabudu Mungu, maana yake sisi ni watii kwake. Haleluya! Hiyo ndio maana ya kwamba tunaabudu. Lakini akatumia neno jingine ambalo linasema njoeni tufanyeje pia? Tusujudu. Neno la Kiebrania linasema kara. Ni neno tofauti kule shaka, huko ametumia neno kara. Kwa hiyo nini maana ya kusujudu? Kwa nini aseme tuabudu? Maana yake tuonyeshe utii, kicho yani kwa maana ya kwamba yeye ni mkuu, sisi ni wa kawaida kabisa kwake. Na sio tu ile ya ukuu wa kuonyesha hivyo, ila maana yake sisi ni watiifu kwake. Worship. Lakini neno kara ni tofauti kidogo. Sikiliza vizuri. Kwa hiyo anakuja na neno la kuabudu ambalo anazungumza pale, lakini neno kara lina maana ya to bow down. Maana yake ni kupinda kuelekea chini. Ngoja kidogo usichanganye na kupinda kwa goti. To bow down. Kwa mfano, umewahi kuona mtu anapita alafu anafanya hivi? Bowing. Kwa hiyo kama watu wako kwenye kikao, anataka kwenda mahala, halafu labda ni ujumbe nyeti ama ni wa kibiolojia, anataka aende msalani, alafu kama anataka kuonyesha heshima kwa mwenyekiti anafanya hivi. Ndivyo wanasiasa wanavyofanya. To bow down. Yaani anapopinda sio kwa goti, ila ni kupinda kwa mgongo. Na kwa nini hii anaposema tusujudu? Na ndio maana watu wengi wasikia tusujudu, wao wanafikiri ni kwa goti. Sikiliza vizuri. Tunayatumia kwa sababu tunasema tupige magoti. Kwa hiyo let's bow down, tusujudu, maana yake to bend is to bow down. Yaani mwili wa sehemu ya juu ya kiwiliwili kuanzia kwenye kiuno unaposhuka, to bow down. Hili inamaanisha nini? Kara ina maana ya to surrender. Sikiliza vizuri, ni kujisalimisha, kwamba kujisalimisha siku hizi kama ni kwa kijeshi, unaweka silaha chini alafu unanyanyua nini? Mikono. Ndivyo leo wanatambulika jeshini kwamba wamejisalimisha. Unaweka silaha chini alafu unanyanyua mikono. Lakini ile neno kara ndio lina maana ya to surrender. Kusurrender maana yake do whatever you like upon me. Fanya unachoweza kufanya juu yangu. Yaani ngoja kidogo nieleze jambo hili. Unaposema ya kwamba mimi najisalimisha kwako, all to Jesus I surrender. Yote kwa Yesu namtolea. Yote namtolea Yesu na minaona sasa. Ule wimbo yote kwa Yesu, I give all to Jesus. Ninatoa yote, not half of it, not almost of it, but all of me, what I am. Yochote nilivyo mimi na chochote nilivyo mimi, kila nilicho nacho ninasalimisha. Kara. Kwa hiyo la kwanza anasema twende to prostrate, analeta picha ya kuanguka chini. Na hiyo ikiwa na maana ya kusema hivi mimi ni mtiifu kwako. Lakini anatumia neno njoo basi kara, to bow down. Yaani unakwenda mpaka unainama. Anataka hii sehemu yote katika uelewa wako. Maana yake unasarenda, unainama, unasalimisha, to bow down. Lakini anapotoka lile neno anatumia neno la tatu, tupige magoti. Lile neno tupige magoti linaitwa kwa Kiebrania barak. Ndio nasikia barak, ndio maneno ya Kiswahili baraka. Sasa unakuja, kwa hiyo hilo neno imetafsiri kwamba tupige magoti. Kwa nini? Kwa sababu goti kwa Kiebrania linaitwa berek. Kwa hiyo inapokuwa unahusisha goti inaitwa barak. Kwa hiyo anaposema njoo tufanye kinaitwa barak, ambayo ndio inamaanisha ya kubariki. Sikiliza vizuri, kubariki. Sasa kwa nini? Maana yake bendi, Ruhusu sasa goti lishuke chini, ambayo inamaanisha ya kubariki. Kwa hiyo kama wangetafsiri Kiswahili sisi wangelisema njoo tumbariki Mungu, njoo tubariki mbele za Bwana. Lakini inamaanisha nini hiyo? Kwa sababu baraka katika Agano la Kale, mkubwa ndiye anayembariki mdogo. Sasa inakuwaje leo aliyeumbwa alafu ndiye ambariki Mungu? Kwa sababu kuna fungu jingine pia kwenye maandiko linasema tumbariki Mungu kwenye Zaburi hiyo hiyo. Sasa ni vizuri ujue linamaanisha nini unaposikia kubariki. Kubariki, sikiliza vizuri, ina maana yafuatayo. Ina maana ya kusema vizuri kuhusu yeye. Sasa angalia tofauti kidogo juu ya jambo hili. Baraka inahusisha kinywa. Sikilizeni vizuri. Lakini mkao unahusisha goti kwa Kiebrania. Kwa hiyo unaposema tuseme vizuri juu ya Mungu, ina mambo mawili. Ina maana ya kusifu na ina maana ya kushukuru. To praise and to give thanks. Kwa hiyo barek kwa maana ya goti kupinda, kwamba unashuka, maana yake unaenda kusema vizuri juu ya Mungu katika mambo mawili. Moja, kumshukuru, na mbili, kumsifu. Hiyo ndiyo maana njoeni tusipige magoti mbele za nani. Na sasa ukileta haya mambo matatu katikati, moja shaka, halafu la pili kara, halafu la tatu baraka. Haya yote yakiwa na maana ya kuanguka kwa kuonyesha utii, kusaluti, kuanguka na kuonyesha utii mbele zake. Halafu lile jingine inaonyesha ni kujisalimisha. Kujisalimisha maana yake unaweza ukatufanya vyovyote unavyotaka, hatutalalamika, maana ni haki utufanyie vyovyote. Lakini wakati huo baraka maana yake tulisifu jina lake na tumshukuru yeye. Huu ndio wito katika ibada. Somo letu linasema kanisa linalofanya nini? Linaloabudu. Kwa hiyo utii, kujisalimisha, utii, kujisalimisha, kumsifu na kumshukuru Mungu ni matendo katika neno linaloitwa kuabudu, worship. Ikiwa tunaabudu ni kwa sababu ya haya maeneo matatu. Kama haya maeneo matatu hatutafikia, maana yake hatujaabudu. Wewe nisogee mbele kidogo. Ujumbe huu unatupeleka mpaka tafsiri unayoipata kwa Kiyunani katika ule ujumbe wa Ufunuo sura ya 14 na ule mstari wa 6 na wa 7. Hebu soma. Kanisa linaloabudu. Kanisa linaloabudu. Ufunuo sura ya 14 mstari wa 6 na wa 7.
14:6 na 7, Biblia inasema,
Inasema,
kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu,
akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele,
mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi,
anahubiri hao wakao juu ya nchi, taifa na kabila na lugha na jamaa.
na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu,
Sema kwa sauti kuu. Sasa sikiliza vizuri hapa. Fanyeni kitu gani?
mcheni Mungu
Mcheni nani? Mcheni Mungu na kumtukuza.
na kumtukuza,
Sikiliza vitu viwili. Tunasema ni na theocentric part of worship. Vitu ambavyo ni vinakaa katikati ya ibada. Hapo ameviweka huyu malaika maeneo makubwa mawili tu, kumcha Mungu na kumtukuza. Angalieni vizuri juu ya jambo hili. Haya maneno mawili ndio yamechukua yale yote matatu ya Kiebrania. Sikilizeni kidogo ujosikie. Wanaposema njoeni tu tumwabudu, njoeni tu tusujudu, njoeni tu pige magoti, yeye huyu malaika anatumia mawili tu, njoeni tu mche nani? Mungu na kumtukuza. To fear God. Waingereza wametumia neno fear God and to give him glory, kumpa yeye utukufu. Kwa hiyo kuna maneno mawili yale yale ya Kiebrania mawili. Ya kwanza ni aina ya kwenye akili peke yake.
Mawili ya kwanza, shaha pamoja na kara, yako kwenye uelewa pekee. Ukija hili la tatu, barak, ndipo linakuja kutumia midomo kusifu na kushukuru. Hivi inatoka moja kwa moja. Sasa haya mawili yanakuwa sehemu mbili, kwamba moja ni aina ya kile kinachofanyika kwenye akili ya mwanadamu kuhusu Mungu, kwamba yeye ni mkuu, mimi najisalimisha kwake, mimi ninakuwa mtiifu kwake, na mimi huyu ambaye nakuwa mtiifu kwake, huyu nina kusujudu mbele zake, ninaabudu mbele zake, lakini nina msifu na nina mshukuru. Kwa hiyo ninaeleza uzuri wake, sifa zake, na ninashukuru kwa sababu amenigusa maisha yangu, ametenda hiki na hiki maishani. Sasa haya mawili unayaona moja kwa moja kwenye Ufunuo sura ya 14 mstari wa 7. Anao wito huu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imefanyaje? Niko kwenye haya mambo mawili ambayo kwa sababu ajenda ya leo ni kanisa linaloabudu. Sasa hii nini maana yake? Hili neno kumcha Mungu, neno la Kiyunani linaitwa phobeo. Ndio maana unasikia watu wanasema, huyu kama ni Kiingereza sikia, huyu amepata phobia. Phobia kwa maana ya kwamba unasikia Kiswahili wanasema aliyeng'atwa na nyoka akiona nini anastuka. Wewe anakuwa na phobia. Kama alikuwa mtoto anamwambia huyo paka, huyo paka. Sasa mwisho akiona paka tu mwili unasisimuka. Na mwingine ana phobia na jogoo, mwingine ana phobia na hiki. Hiyo neno phobia kwa Kiingereza limetolewa kutoka lugha ya Kiyunani, phobeo, ambayo inamaanisha ya kuwa, ina maana zifuatazo. Sikiliza vizuri hilo neno, lina mambo mawili ndani yake. Moja, lina mvutano ama mvuto wa kimaadili, ethical or moral viewpoint. Tunasema ya kwamba ni katika mkutadha wa vitu hivyo kwamba ni ethical, kwamba ni kitu cha kimaadili au moral cha kitabia. Kwa maana maadili, ethical na moral, kitu kile kile. Kwa hiyo ile neno lina mwitikio wa kimaadili. Sikiliza vizuri, to fear God, kumcha Mungu, lina maana ya maadili, lina maana ya usafi, lina maana ya kutokuwa na dhambi katika maisha, ambayo ndio yale maneno mawili yanayofanyika kwenye akili ya mwanadamu, mawili ya Kiebrania. Kuna kitu kinafanyika kinachohusiana na maadili ama tabia. Kwa hiyo anasema mcheni Mungu. Alafu ile la tatu ndio lina mambo ya liturujia. Liturujia kwa maana ya kwamba kaida ya kufanya matendo ya ibada kwa Mungu. Na inasema liturgy. Liturgical sense, yani ni itu ya liturujia, yani kwa maana ile kaida ama matendo yanayotamkwa katika kumwabudu Mungu. Tutakuja kuieleza vizuri. Kwa hiyo anaposema mcheni Mungu na kumtukuza, ametaja vitu viwili vyote kwa pamoja ambavyo ndiyo jumla ya ibada ya mwanadamu. Kumcha Mungu ni nini? Naona pengine nipate msaada huu katika maandiko matakatifu. Hebu nenda usikie, kwa sababu lile neno kumcha lina maana ya maadili, lina maana ya utii. Ndio maana tuliona ile neno shahar ambayo linamaanisha to be royal. Unapokuwa mtiifu kwake, una prostrate kwake, unakuwa mtiifu kwake, maana yake wewe ni royal. Ukisikia ni askari mtiifu, maana yake chochote akiambiwa atafanya. Hiyo ndio neno shahar. Sasa ikiwa ndio hilo neno, ndio naliona hapa, mche Mungu, phobeo, ndio linamaanisha hiyo. Kwa nini? Maana yake kwenye maadili yake amefanya maamuzi ya kuwa mtii kwake. Sasa hebu nenda Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa kwanza na mstari wa pili. Hebu soma Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa kwanza na mstari wa pili.
Kumbukumbu la Torati
Kumbukumbu la Torati sura ya 6, alafu usome mstari wa kwanza na ule mstari wa pili. Hebu soma na usikie.
anasema, na hii ndiyo sheria na amri na hukumu alizoziamuru
Aha. Hii ndiyo sheria na amri na hukumu alizozitoa kama amri Bwana.
Bwana Mungu wenu, mfundishwe mpate kuzitenda katika nchi ile mnayoivuka kuimiliki,
Ili mfundishwe hizo. Kuzitenda maana yake ni kuzitekeleza. Kuzitekeleza maana yake ni kutii. Muzitende. Na akatoa jumla ya yote hayo ambayo ni nini, msomaji?
upate kumcha Bwana
Upate kumcha Bwana
Mungu wako, kushika amri zake zote na sheria zake alizokuamuru wewe na mwanao
kwa kushika amri zake na sheria zake alivyokuamuru wewe na mwanawe
na mwana wa mwanao zote za maisha yako.
na mwana wa mwanao siku zote za maisha yako,
Tena Siku zote ziongezwe. Mstari wa 3.
Nimesema mpaka wa pili. Kumcha Bwana kunahusu utii. Nilitaka uelewe juu ya jambo hilo. Utii wa nini? Alichosema nani?
Bwana.
Bwana. Kwa unaposikia ujumbe wa malaika anasema mcheni Mungu, sio kumcha mimi ninamcha Mungu. Anayemcha Mungu ni yule anayetii. Huyo anayetii, huyo ndiye anayemcha nani? Ndiye anayemcha Mungu. Nenda Ayubu 28 mstari wa 28. To fear God for Bel. Ayubu 28 mstari wa 28.
28 28 anasema, kisha akamwambia mwanadamu, tazama, kumcha Bwana ndiyo hekima
Anasema akamwambia mwanadamu, tazama, kumcha Bwana ndiyo nini? Ndiyo hekima.
na kujitenga na uovu ndio ufahamu.
Anasikiliza anachosema. Na kujitenga na uovu ndiyo nini? Phobeo maana yake jitenge na uovu. La kwanza ilikuwa ni kutii, loyalty, obedient. Mtu akiwa obedient, huyo mtiifu, huyo anamcha Bwana. That person fears God, anamcha Bwana. Halafu hapa anatueleza kumcha Bwana ili kuonyesha kwamba unamtii, maana yake jitenge na nini? Mtu anayejitenga na uovu, huyo ndiye anayemcha nani? Kwa hiyo ndio maana nikasema lina mvuto wa kimaadili, ethical or moral. Sio mtu aseme namcha Bwana lakini ni immoral, hana maadili, ni mwizi, ni muuaji, msengenyaji, hatii, hafanyi kile. Hapa anasema mimi namcha Bwana. Kwa hiyo ujumbe wa malaika ni huu. Hebu sikiliza, kuweni watiifu kwa Mungu kwa kushika maagizo yake, sheria yake, kutii neno lake. Na jambo la pili analoeleza hapo ni kwamba jitengeni na nini? Na uovu. Hebu nenda Mithali 8 mstari wa 13. Mithali 8:13.
13 Biblia inasema kumcha Bwana ni kuchukia uovu.
Inasema kumcha Bwana ni kufanyaje? Ni kuchukia kitu gani?
Kuchukia uovu.
Uovu, kiburi na majivuno na kitu gani?
Kiburi na majivuno na njia mbovu. Na njia mbovu.
Njia mbovu na kinywa cha ukaidi na kichukia.
Na kinywa cha ukaidi pia kuchukia.
Yaani hii yote ni tafsiri ya neno kumcha nani?
Bwana.
Ninasoma mafungu ili usije ukafikiri ni matafsiri yangu. Mtu akisema anamcha Bwana, maana yake huyo na uovu ni vitu viwili tofauti. Kanisa linaloabudu ni kanisa linalomcha Bwana. Kanisa linalomcha Bwana ni lile ambalo linajisalimisha, ni tiifu. Ni tiifu kwa sababu ipi? Halina mahusiano na uovu.
Amina.
Kinywa cha ukaidi na kiburi halina. Anapozungumza hivyo, na maana anazungumza kwangu mimi, ananiambia mimi kwamba nichukie uovu. Leo tuna Wakristo wanaotetea uovu kwa kutumia tabia ya Yesu ya Mungu mwenye huruma na rehema. Na hivyo watu wanaona tabia ya Mungu ya huruma na rehema ina maana kwamba atatuchukua hivyo hivyo tukiwa waovu. Lakini anasema hawa sio wacha Mungu hawa, maana wacha Mungu ni wanaochukia uovu. Kama hapa Madizini katika mtaa wa Ilula, watu tutakuja ibada tunarudi nyumbani, tunakuja ibada tunarudi nyumbani. Sisi sio royo kwa Mungu, sisi sio watiifu kwa Bwana. Maana yake hatuwezi kuprostrate mbele zake, hatuwezi kuanguka kifudifudi mbele zake, sio kwa maana ya mwili ugaragare, ila akili ishuke mbele zake. Kwa maana ya sisi ndio tutasaluti kwake, tutatoa kiapo cha utii kwake, tutamtii kwa gharama yoyote. Huu ndio wito. Kanisa linalomtii Bwana ni kanisa linaloabudu. Kama hakuna utiifu, hakuna kujiangusha kwa katika akili, hatusalimishi. Lakini unakuta ndio mawazo yetu ndio yanafanya kazi juu ya mawazo ya Bwana. Mungu amesema hivi, sisi tunasema hata hivi nayo ni sawa. Hicho ndicho kinachoelezwa pale. Kumcha Bwana ni kuchukia nini? Kuchukia uovu. Kwa hiyo neno phobeo lina maana ya maadili, ambayo ni maneno mawili yale tunayoona, ya kwanza shaha pamoja na ile neno kara. Yaani maneno yote yanamaanisha change of your thinking, of your mind. Pale ambako ndio kuna reasoning, pale ambako ndio kuna kupembua mambo na kuyafanyia maamuzi. Hivi ninaishi kulingana na alichosema Bwana ama akili zangu ndio zinazoniongoza?
Kwa hiyo inapokuwa imebadilika, akili yangu imeshuka, imejisalimisha, maana yake sitaishi anavyoona mtu yeyote ila anavyoona Mungu, na nimejitenga na maisha ya dhambi, na Mungu anasema huyo ndiye anayenicha mimi. To fear God is to hate evil. Sio tu kuacha, kuchukia uovu. Na kama hatuwezi kufika pale, kuna shida kubwa mno. Lakini neno la pili analolitumia, mcheni Mungu na kumfanyaje? Kumtukuza. To give him his glory. Ile neno glory kwa Kiebrania, Kiyunani pale linaitwa doxa. Doxa ni nini? Sasa sikiza vizuri. Doxa, to praise, to acknowledge, to give thanks. Na ndio unaliona kwamba lile la kwanza to fear niko kwenye tabia kubadilika. Kwa hivi utii ni tabia. Aha. Kitu gani kingine? Aha. Kitu gani kingine ni kuwa na kicho mbele zake. To revere God. To revere God maana kuonyesha kicho kwake. Reverence. To be royal, kuwa na kicho kwake, kuwa mtiifu kwake, to surrender, kusalimisha kwake. Halafu ili la pili, give him his glory, kumtukuza maana yake ni kutumia kinywa. Sikiliza vizuri, lile la kinywa kwenye Ibrania linatumia neno barak, kwa Kiyunani linaitwa doxa. Nisikilize vizuri, maana yake kama kweli hawa watu ni watiifu, hawa watu wamechukia uovu, hawa watu wamejisalimisha, sasa watamsema vizuri. Kumsema vizuri ni nini? Vinywa. Ndio maana Biblia inasema mtu akiamini na akakiri kwa kinywa chake. Unajua sisi tunapokutana tunapokezana ujinga mwingi sana. Ukikutana na huyu ni kulia tu, ni kulialia tu. Unajua taabu hii, hiki na kile. Utapata watu wachache wanaomsema Mungu vizuri katikati ya dhoruba wanazopitia. Very few Christians. Walio wengi mtu akiugua sasa ni kupokezana magonjwa. Dunia hii jamani, mara hivi mara hivi. Yaani tuko hivi, tuko hivi mpaka jua linazama. Where? Tunasifu wapi? Yaani ina maana hata hatuna chochote cha kumpatia Mungu sifa na shukrani. Hii ndio changamoto tuko nayo. Nilichokuwa naeleza hapa ni kwamba kumpa Mungu utukufu manake ni kumsifu, ni kumshukuru. Praises and thanksgiving. Na ndio maana ngoja niwaambie ndugu zangu wapendwa, hayo mawili hayo hakuna kitu kinachomwaibisha shetani sana na kinachomfanya Mkristo akue kiroho ikiwa kinywa chake kitajawa sifa za Mungu na shukrani kwa Mungu. Unajua vina nini mbele yake? Vinamaanisha ya kwamba mimi Mungu ni mkuu kuliko yote nayopitia. Ana uwezo wote. Halafu pili, unapomsifu na unapomshukuru, maana yake ninatambua huduma anazonifanyia. Wale wanaolalamika maombi yetu hayajibiwi, anasema ninyi mnataka kuwa namna gani? Badilisha mfumo wako wa sala. Ondoa mambo ya kuombaomba, weka sifa na shukrani kwa Mungu na utaona tofauti. Sasa si kila jamani, leteni maombi ya kuombea. Ombee hiki na hiki. Kupewa. Yaani si ni beggars, omba omba kwa Mungu. Naomba hata wale wanaosikia push, maneno ya mawili ya acronym ya Kiingereza wanasema P push, sukuma. Maanisha pray, omba. Alafu U and T, mpaka. S something, kitu fulani. H happens, kimetokea. Hao ndio wanajiita pray warriors, yani mashujaa wa sala. Yaani wewe ng'ang'ana mpaka kitu kimetokea. Wafuga minyoo tu hao. Kwa sababu prayer sio kumsukuma Mungu anifanyie. Ngoja kidogo mtakuja muelewe, kwa sababu what is worship? Kwa sababu mara nyingi tunaposema ibada ni nini, watu nafikiri ni kwenda kumwambia Mungu nifanyie. Nifanyie hiki, nifanyie hiki. No. Hiki ndicho kinachokieleza. Give him glory, maana yake eleza sifa zake na tambua alichokutendea. Hiyo ndio kumpa Mungu ni utukufu. Kama hayo yatakuwa ndio mazungumzo yetu, ninapoumwa niko hiki na kile, kama hayo yatakuwa mazungumzo yetu, shetani atapoteza minyororo katika akili zetu.
Amen.
Lakini tunapokezana malalamiko tu mbele za Bwana. Ni hivi tu malalamiko.
Ni hiyo tu ndio inayofanya. Kwa hiyo fear God and give him glory. Maana mche Mungu maana yake ethical and moral. Badilika katika uwe mtiifu, obedient, uwe unao mwenye kicho, reverence, halafu uwe royal, mtiifu kwake. Jisalimishe, surrender. Hiyo inabadilika, inatokea kwenye akili yako. Halafu baadaye inakuja baraka, inakuja baadaye neno doxa, maana yake sema kuhusu Mungu, sifa zake, za sifa alizo nazo na utendaji wake kwa maisha yako. Hayo ndio maneno mawili ambayo ndio center of worship. Na kama hayo yakishatokea, yakitokea maisha ya mwanadamu, mambo yanayokusibu yanakuwa duni sana, yanakuwa dhaifu sana. Kwa hiyo hata kama umesingiziwa, ukakamatwa, ukashtakiwa kwa uongo, you have to give glory and thanks to God. Kwa sababu ipi? Kabla hawajakusingizia Mungu alikwishaona. Na halafu akawaona, kisha akaruhusu, wakakusingizia, wakachomeka maneno hivi na vile, wakakuchafua, wakaona wanafanikiwa. Mungu alikwisha ona kabla. Lakini kwa kuwa hatujui haya mambo mawili ndio yako pale. Halafu jambo nieleze kitu cha pekee hapa. Wakati huu ujumbe wa malaika wa kwanza unakuja, huu ujumbe uko katikati ya mateso ya mwisho ya kufungwa kwa historia ya ulimwengu ya Ufunuo 13. Joka. Ndio maana unaona anasema akawaita wote walio kila lugha, kila taifa, kila kabila, kila jamaa, na anawaita akisema mcheni Mungu na kutukuza. Hawa watu wanaoitwa hawa ni wako kwenye Ufunuo, maana ni kwenye Ufunuo 13. Na Ufunuo 13 ndio wale ambao wako chini ya joka ambaye anatumia mawakala wake wangapi? Mmoja anatumia yule mnyama mwenye jeraha na pigo la mauti. Huyu mnyama ambaye ana majina ya makufuru. Huyu ndiye waliomshangaa, nani afananaye na mnyama huyu? Tena nani awezaye kufanya vita naye? Wanadamu wakamshangaa. Huyu ndio mnyama wa kwanza. Halafu Ufunuo 13 pia inaelezea mnyama wa pili mwenye pembe mbili mfano wa mwana kondoo. Huyu ananena kama joka, lakini anaponena hivyo anasema atumia uwezo wa mnyama wa kwanza, ndiye atakayetia pumzi hata ile sanamu ya mnyama yule wa kwanza inene, na wasiosujudu wauawe. Kwa hiyo Ufunuo sura ya 13 inaelezea utatu mchafu, joka, mnyama na yule nabii wa uongo, wakiwa pamoja kuweka ulimwengu kwenye mikono yake. Wakati huo mateso haya yanafanyika vile, yanaandaliwa kwa watu hawa, wameshikiliwa na joka. Hapa ndipo naona Ufunuo sura ya 14 inakuja na wito. Wito upi? Unakuja wito wa kumcha Mungu na kumtukuza. Na huu ujumbe uko katikati ya sifa na shukrani ya Ufunuo 14 mstari wa kwanza hadi mstari wa 5. Pale kuna nyimbo za ushindi, za shukurani, za sifa. Kwa hiyo ujumbe huu uko katikati. Katikati ya nini? Ya ujumbe hawa wanaoitwa waje na wale waliokwisha vuka upande wa pili. Sasa nini maana yake? Wale wa Ufunuo 13 kuna mambo mawili pale. Naomba nisikize vizuri sasa. Kuna nguvu ya kitawala ya kiserikali, political power ama authority. Halafu pale kwenye Ufunuo 13 kuna nguvu ya kidini. Ziko nguvu ngapi? Hizi nguvu mbili Ibilisi anazitumia kushikilia akili ya mwanadamu ili yeye atutoe tusimweke Mungu kwenye nafasi yake. Na halafu sikiliza vizuri katika jambo hili, na sikiliza vitu, na mamlaka ya Mungu yasiwe kwenye sehemu yake. Kwa hivyo wakati Ufunuo 13 inang'ang'ana Ibilisi kuchukua nafasi ya Mungu na mamlaka ya Mungu, Ufunuo 14 mstari wa 7 unatoa wito wa ibada, ambayo ibada inatamani kuleta yafuatayo kwa kila mwanadamu: moja, nafasi ya Mungu; mbili, na mamlaka ya Mungu, the place and the authority of God. Kwa hivyo ibada ni nini hasa? Ibada kazi yake kubwa ni hii, to challenge any authority. Sikiliza vizuri, ibada inatoa changamoto kila mamlaka, whether ni political ama ni religious, kwamba ni ya kisiasa, ni ya kiserikali ama ni ya kidini.
Zote hizi mamlaka zinasambaratishwa na wito wa ibada. Nasikiliza vizuri kwa nini nasema hivi. Na ndio maana hivi vitu vya kawaida, mara mume wangu amenizuia, mara una amefanya nisiwe mwaminifu, sio zaka na sadaka, mara sijui kazini, unajua ruhusa nazo ni ngumu mchungaji, ruhusa. Mara sijui nani amefanya, mzazi amekataa. Yaani hapo wanafanya vimazoezi vidogo vidogo vya kumdethrone Mungu, kumpindua Mungu kwenye nafasi yake kama center of worship and the authority of God. Na hivyo wito wa ibada ndio unao challenge weza ni serikali za kidunia, kwamba ni mamlaka ya kidini, ya kwamba nafasi ya Mungu lazima iwe center. Na ndiyo maana mtu yeyote akija kwenye ibada halafu akasema hivi, akasema leo nimekuja ibada lakini sijakutana mahitaji yangu. Unajua anachokisema ni nini? Maana yake yeye ndiye kiini cha ibada. So we are as worshipers at the center of worship. Lakini ibada inasema hivi, remove everybody, every person, every authority, take them out, empty them. Toa kila mtu, wamwage nje, bakiza nafasi yangu, niwe katikati. Ondoa kila mamlaka, kwamba ni mme, kwamba alikuoa, kwamba ni bosi amekuajiri, kwamba ni mzazi, pindua pindua. Your place as God must be at the center. Nafasi yake kama Mungu lazima iwe katikati. Hiyo ndio challenge ya ibada. Ndio maana unaweza kuwafanya chochote watu ambao wanajua ibada ni nini. You can do anything. Yule alipigania uhuru wa nchi ya India, Mahatma Gandhi, alipigania ile nchi itoke mikononi mwa Waingereza. Maana Waingereza ndio walikuwa wameikamata ile kama koloni. Mahatma Gandhi wakati anaongoza watu kupinga habari ya ukoloni, akatishiwa na Waingereza. Wakamtishia mno. Unajua, wakamwambia tutakuua. Mahatma Gandhi alituma ujumbe. Akasema hivi, mnaweza kufanya chochote juu yangu, ila nawahakikishia mtaambulia mifupa yangu na sio utii wangu. Hauna lugha ngumu kama hiyo. Mtu akifikia hapo anaweza kufanya nini? Hakuna kitu mtakachoweza kufanya. Ndicho ambacho unaweza ukakisikia. Kwa hiyo anawaambia jambo hilo la pekee yeye. Anasema mimi kwa taifa la India niko tayari muniue, nibaki tu mifupa. Ila wakati nimebaki mifupa, msije mkajidai mlipata utii wangu. Mlipata mifupa yangu. Ibada inachosema ni hivi, mnaweza mkanifanyia chochote. Mnaweza mkanifanyia chochote. Hiyo ndio maana ya ibada. Kwa maana ya kwamba unaweza kumfanyia chochote Mkristo, lakini hutapata utii wake. Utii wake uko kwa Mungu. Kwa hiyo unaruhusiwa kumpeleka gerezani, unaruhusiwa kumfukuza kazi, unaruhusiwa kumfanya chochote, hautapata utii wake. Mamlaka yoyote chini ya jua, serikali zote chini ya jua haziwezi kuchukua utii wako. Mamlaka zote, serikali yoyote katika dunia hii, ya kidini, ya kijamii, chochote. Ibada inasema hivi, nafasi ya Mungu, mamlaka ya Mungu yatabaki katikati. Ikiwa sisi hatuwezi kufikia hapo, basi ni kusema tuko mikononi mwa joka na washirika wake. Kama hatuwezi kumtii katika maisha yetu, maana yake tuko mikononi mwa joka na washirika wake. Kwa sababu kumcha Mungu maana yake ni kuchukia uovu, ni kuwa mtiifu, ni kusalimisha mimi na maisha yangu na vyote mikononi mwake. Sisi ambao Mungu ametufia, maana yake tumeitwa, huu ni wito wa ibada, call of worship. Na call of worship inahitaji kwenye akili na inahitaji kwenye kinywa, mabadiliko ya hapa na kusifu uwezo wake. Na ndio maana sikiliza, katika Wafilipi 2 mstari wa 9 hadi 11, angalia pale ili uweze kuelewa Kwamba ibada inadai utiifu mkamilifu na sifa na shukrani kwa Mungu wetu bila kujali unaishi katika mamlaka ipi, kwa sababu nafasi ya Mungu na mamlaka ya Mungu lazima ibaki pale pale. Wafilipi 2 mstari wa 9 hadi wa 11. Hebu soma.
9 anasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno akamkirimia jina
Naam. Kwa hiyo Mungu alimwadhimisha mno Yesu Kristo akamkirimia jina, jina linalopita kila jina.
lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe,
Kwa jina la Yesu kila goti lifanyweje? Sikiliza vizuri anapoieleza hapo Paulo.
la vitu vya mbinguni,
Yaani kwa jina la Yesu kila goti litapigwa. Halafu wewe ushangae leo duniani, halafu mtu anasema oh, walinizuia. Na Biblia inasema hilo jina la Yesu ni zaidi ya authority yeyote, mamlaka yoyote ya kidini na ya kiserikali. Lakini unaposikia mtu anasema nitafanyaje mtihani ni siku ya Sabato, anasema wewe hujasoma ya kwamba kila goti litapigwa kwa Yesu Kristo. Kwa nini leo unapiga kwenye mamlaka ya juu? Unapigaje goti leo mamlaka ya wazazi? Unapigaje goti leo mamlaka ya serikali? Unapigaje goti leo mamlaka ya kidini? Kila goti litapigwa. Maana yake katika Yesu Kristo ibada zote zitakwenda. Haleluya. Ndio maana wale wanaosema Yesu sio Mungu hawajajua Biblia vizuri. Wewe endelea kusoma uweze kusikia.
la vitu vya mbinguni na vya duniani
Vitu vya wapi? All things in heaven. Vitu vyote vya mbinguni, bereka, vyote vitashuka, shall worship him. Yaani kule mbinguni wote wataabudu kwa Yesu Kristo. Na vya wapi msomaji?
na vya duniani
Na vya duniani hapa. Yaani wewe usitishiwe na watu wa duniani hapa mpaka unakosa nafasi ya ibada na kumheshimu na kumtii yeye. Vyote vya duniani shall bow, vitasujudu, vita prostrate, vitaanguka chini, vitaonyesha utii vya hapa duniani. Na vya wapi?
na vya chini ya nchi,
Na all things underneath, vyote vya juu chini ya dunia.
na vitaonyesha.
Maeneo mangapi? Maeneo mangapi? Moja ni wapi? Vitu vyote vya wapi? Viumbe vyote vya wapi? Mbili, vilivyoko wapi? Duniani. Tatu, chini ya nini? Vita abudu Yesu Kristo. Sasa kama wewe Yesu unasema ni Mwokozi, halafu ndio unababaika namna hiyo kumsujudu, kitu gani kiko wapi? Ikiwa wewe maishani mwako leo huwezi ukamtii akafanya anachoweza kufanya kwa maisha yako, kama hajanisaidia kuchukia uovu, bado ninaishi kama Mhehe wakati Yesu ameniokoa. Yako mazuri ya kabila ya Kihehe yanayopatana na neno la Bwana. Hayo Bwana alipanda kwa kabila la Wahehe kupitia Roho wake Mtakatifu. Lakini yako maovu ambayo shetani alikwisha panda magugu, hayo yatabaki ya Wahehe, mimi nitabaki Mhehe aliyeokolewa. Lakini kwa nini nijivunie kila kitu cha kabila ya kwangu kana kwamba ni kitakatifu? Kila goti litapigwa mbele zake. Hii ndio habari njema, ndio wito kanisa linaloabudu, maanake halina kizuizi. Mtu mcha Mungu anachukia uovu. Alafu leo kanisa linatajwa juu ya uovu, kanisa linatajwa juu ya zinaa, kanisa linatajwa juu ya ubadhirifu huko serikalini, ubadhirifu kwenye mashirika ya umma. Kanisa hili ndio linaibia watu, kanisa hili ndio linasengenya, kanisa ndio linapiga hivi na kile. Hili ndio kanisa. Kanisa gani hili? Mungu ametoa ujumbe, mcheni Mungu na mtukuza, njoeni tumwabudu, tusujudu, tupige magoti mbele zake. Utafiti uliofanyika kwa kanisa la Waadventista wa Sabato mwaka 2018, asilimia 34 ya familia za Kiadventista ndio wanao sujudu, ndio wanaopiga magoti, ndio wanaombariki Mungu katika posture za ibada ya familia asubuhi na jioni. Nisikilize vizuri. Unajua uje hapa, ndio maana sikiliza ndugu zangu wapendwa. Unajua kanisa lililo hai ni nyumbani, ambako unapojenga nyumba usione ni nyumba ile, ni nyumba ya sala ya familia yako. Na ndio maana wale wasiokuja ibada kanisani, kaa vizuri uchunguze, hawana ibada nyumbani. Hawana ibada. Ni sawa sawa ukiona kuna watoto wameshafikia umri wa kujua, lakini yuko kanisani anarukaruka tu.
Anarukaruka. Wazazi nao wanamuenjoy kama vile uwanja wa kucheza mpira. Ujue kule nyumbani hakuna ibada. Kwa sababu ikiwepo nyumbani ibada, huyu mtoto asema sikiliza, tunaenda kusali. Tuko kwenye ibada. Tulia. Unafikiri ana shida ya kuelewa ibada kanisani? Mnauliza, ana shida ya kuelewa hapa kanisani? Hapana. Maana ameshajua ukiwa kwenye ibada ni kuwa na adabu mbele za Mungu. Lakini unaona watoto wameshaongezeka umri lakini havina habari, vinarukaruka tu kanisani. Hii ni indicator, pastor, wale watu hawana ibada ya kweli nyumbani. Ndio maana yake. Rudisheni ibada nyumbani. Wale wanaoabudu wale ndio wanaokuja kuabudu kanisani. Kama wale watu wana ibada na kanisani hawaji, basi ya kule nyumbani ni ya mradi, ni ratiba. Maana kama nyumbani wana ibada ya kweli, ibada ya maombi Jumatano watakuja. Maana wanajua ni fursa ya kumsifu na kumtukuza, ni fursa ya kusujudu mbele zake. Kwa nini hawaji ibada kanisani Jumatano halafu wakudanganya tuna ibada ya kule nyumbani ni ya usanii? Maana the real worship, ibada ya kweli ni kuwa royal, kuwa watiifu wa wito wa Mungu. Kwa hiyo ukiangalia hivi unasema nini? Ushahidi wote ni nini? Hakuna kitu huyu. Kama hivyo Waislamu ambao wanaenda kwenye nyumba za ibada mara ngapi kwa siku? Mara ngapi? Tena wengine wana biashara kubwa, anafunga duka, wateja wamekaa. Halafu tunasema sisi tuna Mungu wa kweli ambao kwa wiki tunakutana mara ngapi kanisani? Siku ya 4 ya juma. Tafuta Wakristo hao waone wanaofikiri wana Mungu wa kweli. Hata ukimpiga Tanganyika jeki atakutoroka. Aache wateja. Tena na mafungu yake, fanya kazi siku 6. Bwana atabariki kazi ya mikono. Kana kwamba Mungu alisema ukifanya kazi sasa usiwe na muda wa ibada. Wewe usomi, hata wanafunzi walikuwa wanakula hewa, kwani walikuwa wanakula, lakini saa ya ibada walikwenda hekaluni. Hii hofu yetu tunaipata wapi leo? Kama hawa ambao Waislamu wenyewe wana hizo swala tano, wanafunga mpaka duka, hela unazo hapa, anasema subiri nije. Sisi tuna mvutano gani huu? 34% ndio wana ibada. Halafu asilimia 52 ya waumini wote, asilimia 50 na ngapi ndio wanaonekana kuwa na maombi binafsi, wanaonekana seem to be. Nilikuwa nasoma utafiti hapo naiangalia, ni seem to be. Sio kwamba wana maombi binafsi, ila wanaonekana kama mwendo wa chura, anaruka hapa, anatulia, baadaye anaruka tena hapa. Ni sana watoaji zaka wa design, anatoa mwezi wa 7, wa 8, alafu baadaye anazamia kama mwogeleaji, haibuki ngo, kimya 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 kimya, mwezi wa 11 anaibuka. Unaona kwenye daftari, Lakini ni mwajiriwa, ni mfanyabiashara huyu, anaenda kuishi, huu unamuona sasa hapo. Halafu baadaye anajitahidi wa 11, wa 12 anazama. Januari yote anazama. Ukikutana naye, Januari hii watoto wanaenda shule, hiki na hiki. Anajialishia kama mbwa. Ulikuwa kuna mbwa nani? Yaani ngoja ni mifano mingine ngoja niache tu. Yaani mtu Mkristo anajialishia kabisa mbele za shetani, anagongana magoti kama Nebukadnezar Belshaza. Hao ndio wanaosema leo sikupata kitu kwenye ibada. Maana yeye ibada ni yeye ndiye apate. Nisikilizeni, zawadi kuu katika ibada ni kumpokea Mungu. Sio nipokee vitu vya Mungu. Nisikilizeni vizuri. Ibada ya kweli na yenye maana ni mimi kumpokea Mungu. Na ndio maana Biblia inasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Hatuabudu ili tupokee vitu vyake. Kwenye ibada ni sisi kumpokea Mungu. Na kama hiyo ndio ibada ya kweli, Biblia inaeleza vizuri, Mungu awatafuta waabuduo halisi. Kanisa linaloabudu ni kanisa wanaochukia dhambi, kanisa watiifu wa neno la Bwana, watu wenye heshima na adabu mbele zake. Lakini ni Wanapokezana sifa na utukufu wa Mungu. Sio kwamba waugui, sio kwamba hawana njaa, sio kwamba hawapati hiki na kile kinachowaliza, lakini ni kwamba wanajua sifa na uwezo wa Mungu na wanajua anachowatendea. Na hiki ndicho mbingu zinataka tujue, kurejea madhabahuni. Mungu wetu atubariki. Amen. Na katika sabato hii wito wa Mungu ni huu, turejee katika ibada. Na kama ni shauku yako unavyotafakari na kugundua kabisa kweli ninahitaji Mungu, nisaidie, nitengeneze. Tengeneza maisha yangu na uelewa wangu juu ya ibada ya kweli. Mungu ana kiu ya kutafuta watu hao. Na kama ni shauku yako, simama pale ulipo. Kwa Mungu nisaidie, nisaidie niwe miongoni mwa kanisa gunga maisha ya vijana waaminifu katika zaka na sadaka, watu ambao ni watiifu, wana saluti, wanaweza kuprostrate wakaanguka wakatii. Hao watu wanaosifu uwezo wa Mungu na wanapokezana shukrani kwa Mungu wao. Bado tuna habari njema, mbingu zina mpango kwa neno lake, watakase kwa ile kweli, na Roho Mtakatifu anatufanya upya kila siku.
Amen.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Mungu mwenye rehema, wewe unaita kanisa lako wakati wa mwisho kukucha wewe. Hii ndio ibada ya kweli inayotoa changamoto kwa maisha yetu, ya kwamba haitaingiliwa na mamlaka ya kisiasa wala ya kidini, ila wewe utakuwa kiini, utachukua nafasi yako na mamlaka katika akili zetu. Tumesimama hivi tukiomba rehema zako. Utuhurumie Mungu wetu kama tulitanga hivyo, lakini sasa leta ile chuki ya dhambi maishani mwetu. Tuoneshe furaha ya kutii neno lako. Tukutumikie kwa moyo watu wanaofurahi tunapopata fursa ya kukaribia wewe. Asante kutubariki na asante kunena nasi mapenzi yako. Utubebe tena kwa mara nyingine katika mbawa zako, tuhifadhi, tutafakarishe, tujaze furaha ya ukombozi, maana sisi ni watu wako, watu wa familia yako. Tusaidie kuwa na ibada iliyo hai, sisi wenyewe binafsi, lakini na ile ya familia. Tusaidie pia kujumuika kwa ratiba unazotupatia za ibada katika nyumba ya sala. Mungu wetu utubariki na asante kutusamehe katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amen.